Iqra FM.
الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله تعالى وسراجا منيرا. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى جل وعلا: إن للمتقين مفازا. حاضرون الكرام، hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi tu ambazo ametuafikisha mimi na wewe tukao tuko wazima, ila hali ya kwa wenzetu pengine sasa hivi wako katika vitanda, na laala wengine saa hizi wanafanywa fikra za namna gani watazikwa muda gani, baada ya muda huo tayari wameondoka duniani. Mimi na wewe ambaye tuko hai na tuko katika uwanja huu na tuko katika nyumba ya ibada, tuna haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumshukuru. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo ni Jumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Shawwal, mwezi katika miezi ya Hija. Mwezi wa Shawwal ni mwezi wa maandalizi ya ibada ya Hija. Lakini leo hotuba yetu tutazungumza kwa uchache inshallah, atasdidu fil aqwali wal amali, kuwa wa kweli katika kauli zetu na katika vitendo vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha, anasema: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah anatuambia, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, ni kwa nini ninyi mwasema mambo ambayo hamuyafanyi? Kusema mnayasema, lakini utekelezaji unakuwa kinyume. Kabura maqtan 'inda Allahi, limekuwa ni chukizo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, kwa ninyi mnasema maneno ambayo hamuyatekelezi. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale wanaopambania katika njia yake hali ya kuwa wako katika safu. Kaannahum bunyanu marsus, kana kwamba ni jengo liloshikamana pamoja, yashudu ba'dhuhu ba'dhan, jengo hilo limeshikamana matofali baada ya tofali likawa limekalimika ni jengo. Na Waislamu wanapokuwa katika jambo wanatakiwa washikamane pamoja na watekeleze ahadi zao na wayafanye yale wanayokusudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatubainishia kwamba Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qulu qawlan sadida, semeni maneno ya kisawasawa. Yuslih lakum a'malakum, mkafanya maneno mazuri, mkao mnasema matendo yaliokuwa mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atavitengeza vizuri vitendo vyenu, matendo yenu yatakwenda vizuri. Wayaghfir lakum dhunubakum. Na faida ya pili kwa kusema ukweli, Mwenyezi Mungu anasema wayaghfir lakum dhunubakum, kwa kusema kwenu maneno ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu atakusemeni madhambi yenu. Unaona, kwanza atastawisha matendo yenu, shughuli zenu zitakwenda vizuri, amali zenu zitakwenda vizuri, kama ni ibada zenu zitakwenda vizuri, kwa sababu ya kule kusema kwenu ukweli, kwa sababu ya kuwa na kauli ya haki. Lakini vile vile yuslih lakum a'malakum, atastawisha vitendo vyenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusemeeni madhambi yenu. Ukiwa mkweli, kwanza Mwenyezi Mungu anastawisha jambo lako, shughuli zako, kazi zako unazifanya, biashara zako, utasema ukweli. Kama unauza utasema ukweli. Huu mchele bwana ni mzuri, lakini ulivujiwa maji ya mvua. Haya maharagwe bwana ni mazuri, lakini yanachelewa kuiva. Useme ukweli, Mwenyezi Mungu ataipa baraka biashara yako. Useme ukweli, Mwenyezi Mungu atakuthibitisha kauli zako mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya wanadamu. Ukisema ukweli, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako, madhambi ambayo umeyachuma kwa namna zozote zile, Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba wa may yuti llaha wa rasulahu, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, mtu huyo amefaulu kufaulu kuliko kwa kukubwa. Allahumma ij'alna min alfaizin. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kufaulu sisi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha sisi tuwe kuwa kweli katika kusema kwetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo imepokea Imamu Bukhari na Muslim, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Mtume anasemaje? Mtume anasema alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri walbirru yahdi ila aljanna wala yazalu abdun an yasdiqa hatta yuktaba inda Allahi sadiqan. Sikiliza Mtume anavyosema, alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wa kweli katika mambo yenu yote, mwe wa kweli, hata kama ni jambo linakudhuru nafsi yako, lakini uwe mkweli. Fa inna sidqa, kwani ukweli, yahdi ila albirri, huwa inamuongoza mtu kutenda wema, kufanya mambo mazuri kwa sababu ya ukweli wake. Mtu anakuta amenunua mchele kilo 2 dukani, pengine ni shilingi 3,000, alafu katoa 10,000 anaondoka. Yule muuza duka anamwambia hapana bwana, njoo bwana, chenji yako bwana hujachukua. Lakini yule kisha sahau, hata kama mtu angekaa kimya angeondoka pengine, anampa. Huyu ni mkweli huyu. Yahdi ila albirri, ule ukweli unamuongoza mtu katika kutenda wema. Walbirru yahdi ila aljanna, na kutenda wema kunampelekea mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo fihi naimun muqim, ndani ya pepo kuna neema zenye kudumu ndani yake. Mtume anasema wala yazalu abdun, wala hatuacha mja ayasdika, kuwa ni mwenye kusema ukweli, wayataharra fi sidqin, na akajilazimisha katika kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi sadiqan, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtu ni mkweli, na viumbe wote mbinguni na ardhini wanamthibitisha ni mkweli. Na mtu akipita mara saa aisee, huyu jamaa huyu achana naye, huyu bwana ni mkweli, huwa ana tabia ya ovyo ovyo, ukifanya baya atakupasha, ukifanya jema atakueleza, huyu bwana ni mkweli. Watu viumbe wengine na wanadamu watakusifu, na malaika mbinguni pia watakusifu kwa sababu ya ule ukweli, na ukaone sababu ya kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema wa iyyakum walkadhbi, najiepusheni sana na urongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika kusema uongo kunampelekea mtu kufanya mambo maovu. Walfujuru yahdi ila nar, na kutenda uovu kunampelekea mtu kuingia katika adhabu ya moto. Wala ya anasema wala yazalu abdun, wala hatoacha mja ayakdhiba, kuwa ni mwenye kusema urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhabun, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mrongo. Mwenyezi Mungu anaita malaika, anambia jamani, shuhudilieni kwamba huyu bwana simpendi kwa sababu ya uongo wake. Na malaika wanasema huyu bwana ni mrongo. Wote wanapokelea. Mtu yule anakuwa ni mrongo, kwa tabia yake ni kusema uongo. Wala yazalu abdun ay yakdhiba, hatoacha mja kuwa ni mwenye kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhabun, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni mrongo. Na watu wakikutana sasa, jamaa liongo hili, hata ukikutana naye njiani, hili liongo bwana, kwa kusema uongo hili linazidi. Basi kwa sababu gani? Ameshazoea ulimi wake ni kusema uongo tu na kutunga tunga mambo na kushawishi, na si kushawishi, pengine hata kuzushia mtu katika uongo, kumzushia jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiepusheni na urongo, kwani uongo huwa unaongoza katika uovu, na uovu unaongoza kupelekea mtu katika moto, na mtu hawezi kuacha kusema uongo muda amezoea, na ataendelea kusema uongo mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni muongo. Mheshimiwa watukufu wa Islam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wa kweli katika kauli zetu na ndimi zetu ziseme isipokuwa mambo ya kweli na ya haki, na haya yatatupelekea kufanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum lisal muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidahu Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji qailuha min adhabin nari yawm al-qiyamah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin liyutammima al-makarim al-akhlaq, sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-bararatul kiram. Amma ba'd, usikum ibadallahi marratan ukhra wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia wingi wa rehema na nusra mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tudumu na ibada hizo, wala isiyo sababu ya kuondoka Ramadhani na sisi ndo tunahama tena misikiti. Muumini wa kweli ni yule anamwabudu Mola wake muda wote na kwa hali zote na kwa miezi yote, kwa sababu Mola wa miezi yote ni huyo huyo Mola moja ambaye ndio Mola wa mwezi Ramadhani na ndio Mola wa miezi mingine. Kwa hiyo tuendelee pia na ibada hata nje ya Ramadhani, kwa sababu aliyetuamrisha ibada hizo hakutuamrisha kufanya ibada ndani ya Ramadhani tu, katuamrisha tufanye ibada muda wote wa uhai wetu. Waheshimiwa watukufu wa Islam, katika hotuba yetu ya kwanza tumezungumzia umuhimu wa ukweli, kwamba mtu akiwa mkweli basi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana daraja kubwa sana, na kinyume chake akiwa muongo basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandikiwa kuwa ni mtu muovu na anakuwa ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto. Tuchukue kisa cha watu wawili hawa walisafiri kutoka Baghdad, kutoka Busra wanakwenda Baghdad pale Iraq. Katika hao mmoja wao ni Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Huyu bwana alimwaga mama yake anakwenda kusoma kule Baghdad. Baada ya kumaliza masomo yake ya thanawi pale Busra, anataka aende sasa jamii, chuo kikuu kule Baghdad. Mama yake akamwambia, mwanangu, safari unayoondokea ni safari ya kheri, na kuhusia mambo mawili. La kwanza, uwe mkweli katika kauli zako, na jambo la pili, umsaidie mwenye kudhulumiwa. Umesikia mwanangu? Shekhe yule akasema, nimekusikia mama. Basi akampa na kiasi cha fedha za matumizi kidogo, yasemekana zilikuwa ni dinari 60. Akazifunga katika sehemu mfuko wake, akazibana kwa ndani. Wakaondoka na rafiki yake, wamefika katikati ya jangwa sasa ndo waende Baghdad, wakakutana na kutau tariq, majambazi wale. Walipokutana nao wakamwambia, nyewe wazee simameni. Wakasimama wale wazee. Baada ya kuambia simameni, mnaenda wapi na mna nini? Wakasema, sisi bwana tunatoka Busra tunakwenda Baghdad kwa ajili ya kwenda kusoma. Mna nini katika mifuko nguo zenu hizo? Sheikh Abdul Qadir Jailani akaingiza mfukoni akatoa dinari 60, akasema nina dinari 60 hizi hapa, leta hapa. Ile jambazi akachukua zile dinari akaziweka. Na wewe mzee una nini mwingine? Akamwambia na mimi nacho kiasi hiki. Wakachukua wakampa. Sasa wale watu ghafla wakaanza kujiuliza, hawa wazee vipi hivi, wanajua kazi zetu sisi? Wakarudi wakamwambia, wazee msimameni, nyewe mnajua kazi zetu sisi? Akasema ndio tunajua, sio kazi nzuri, lakini kwa sababu mmetuuliza tuna nini, mimi tuseme ukweli, kwa sababu njia tunaendea inatakiwa tuwe wa kweli, hatutakiwi kuwa waongo. Pamoja na kwamba jambo hili lina maumivu katika nafsi zetu, lakini lazima tuseme hivyo. Wale mabwana wakasema, jamani, tuwarudishia wazee hali yao. Ikabidi yule aliyekuwa amechukua dinari 60 akamrudishia Sheikh Abdul Qadir, na yule aliyechukua kiasi kingine cha fedha akamrudishia yule bwana. Akamwambia wazee, sasa sikilizeni, kuanzia leo tunaapa mbele Mwenyezi Mungu, kazi hii ya ujambazi tumeacha na hatutorudia, na kuanzia leo tuombeni dua, tuingie msikitini tufanye ibada. Wale mabwana wakaingia katika ibada, wakawa wacha Mungu mpaka uhai wao, inasemekana walikufa aliyokuwa ni wacha Mungu. Kilichowasaidia nini shekhe? Ni ule ukweli wa wale wazee. Unaonaje kama wangesema hatuna kitu? Si wangewasachi pengine, wangeukuta wana fedha, wangewanyang'anya. Lakini wamesema ukweli, ukweli huo ukaleta manufaa ya vitu viwili. Cha kwanza, wale watu wakarudisha fedha waliokuwa wameiba. Cha pili, wakaahidi kuacha kazi ya ujambazi. Jambo la tatu, wakawa wameingia katika masuala ya uchamungu kwa sababu ya ule ukweli, atasdidu fil aqwali, Kuwa wa kweli katika kauli zetu. Kisha wakaendelea wazee na mwendo wao. Wamefika mahala wakakuta kijana mmoja anafukuzwa na watu. Kamata huyo, kamata huyo. Kijana yule anakimbia. Akafika, wazee, mzee nisaidie, mzee nisaidie. Yule mzee akakumbuka, niliambiwa, nilihusiwa na mama yangu nimsaidie mwenye kudhulumiwa. Na hapa tumesoma katika mukadima kumsaidia mwenye kudhulumiwa. Basi akamwambia njoo, lala hapa chini ya mguu wangu hapa. Akalala pale. Mzee yule akachukua kuti la mnazi akamfunika yule kijana. Wale mabwana wanakuja, wazee, hamjatuonea kijana. Kijana mmoja hapa hajapita hapa. Shekhe yule akataka kusema hapana, akajua niliambiwa niseme ukweli. Nilazimika na ukweli. Akasema ndio tumemwona huyo kijana. Yuko wapi mzee? Akasema huyo hapa chini ya miguu yangu. Akasema huyo mzee ana mwehu, ni mwehu huyu. Angekuwa katika miguu tusingemwona. Mwenyezi Mungu akaleta kimvuli akamfunika ile kijana asionekanwe na wale majambazi. Basi wakasema basi bwana, twendeni bwana tumtafute kwa huko. Wakaondoka wanakwenda mwendo mbio huko. Walipofika mbali, shekhe yule akamwambia yule kijana, kijana amka. Kama akatoa lile kuti la mnazi, akaamka yule kijana anatetemeka, marhuban, hali ya kuwa anatetemeka. Akaambiwa vipi? Sasa mzee, nakushukuru sana mzee wangu. Lakini mzee, kwa nini sasa tena ulikuwa unawaambia wako chini ya miguu hapa kwenye miguu yako, si wangeniona wangenifanya madhara? Yule mzee akamwambia, sikiliza kijana, kilichokuwa kwa wewe ni kusema kwangu ukweli. Lau ningesema uongo wangekuona. Niliposema kwamba uko chini ya miguu yangu, Mwenyezi Mungu akaleta kimvuli akakufunika, ndiyo maana wewe hukuweza kuonekanwa. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajifunza nini pia hapa? Tunajifunza kijana yule kasalimika kwa mambo mawili au matatu. La kwanza, ukweli wa yule mzee. Aliamua kumsaidia japo msaada wake ulikuwa ni mdogo. Kumfunika na lile kuti la mnazi isingeweza kuzuia asionekanwe, lakini kwa sababu ya ukweli wa kumsaidia, alikuwa amejenga nia nzuri ya kumsaidia yule kijana, Mwenyezi Mungu katia kimvuli yule kijana asionekane. Pili, yule mzee amesema ukweli alipoulizwa, umetuonea kijana mmoja hapa? Akasema ndio, nimemwona. Yuko wapi? Akashindwa kusema uongo kwamba kapita huko, akasema yupo chini ya miguu yangu. Kitendo cha kuweza kusema ukweli pia kikawa ni sababu Mwenyezi Mungu akamstiri yule kijana asionekane. Mimi na wewe vipi? Tunaweza tukawa kweli kiasi gani? Bali mtu anaweza akaona fedha imening'inia katika mfuko wa mtu akaichomoa kwa nyuma, naweza asiweze kusema lolote. Mtu anaweza kuwa anaingiza ile kadi ya simu ile, anaingiza namba za vocha, aliye nyuma yake akaingiza haraka haraka zile namba za vocha zile akaingiza katika simu yake, wakati mtu anaingiza polepole akajaza akaingiza ile, akawa amemuibia mtu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wa kweli katika matendo yetu, na insha Allah taala atuongoze katika kweli na haki na atuingize katika janna bisalam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة الكرام أجمعين، خصوصا منهم سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى خليفة الثاني سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع الكتاب سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى كافة أصحاب وأزواج نبيك محمد صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك اللهم من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Iqra FM.